Taarifa za ripoti wetu wa mashinani ama maripoti wetu wa mashinani, wakazi wa Mulima eneo bunge la Likuyani wanaishi kwa hofu ni kutokana na bwawa ambalo halina ua, kwani kufikia sasa miili ya watu wawili imepatikana pale. Wanaitaka serikali kuingilia kati na kuweka ua na kutafuta njia ya kuweza kuliziba ili kuepusha hatari inayowakodolea macho. Mwananchi mwanahabari wa kujitegemea Luke Wasike amerejea siku ya pili ya NTV Mashinani na anatupasha.
Kwa wakazi wa eneo hili la Milimani, kidimbwi hiki kimekuwepo hapa ya karibia miaka 10 sasa. Hii ni baada ya mwekezaji kutoka China aliyepewa kandarasi ya ujenzi wa barabara ya lami itokayo mjini Kisumu hadi mjini Kitale, akaja hapa kutoa malighafi kwa maana ya mawe yaliyotumiwa kwa ujenzi wa barabara hii. Hata hivyo, baada ya kuondoa rasilimali hiyo, shimo hili au kidimbwi hiki imesalia kuwa kero kwa wakazi wa hapa kutokana na taswira kuwa mifugo wametumbukia humu, na kufikia sasa watu wawili wamefariki baada ya miili yao kuopolewa kutoka ndani ya kidimbwi hiki.
Hii shimo imekaa hapa miaka 10 na Mchina ndiye alikuwa pale na akatoa mali ndani akapeleka kuchangia parapara na akawacha wazi. Mimi ningependa kwamba serikali inaweza kuja hapa itufensie hapa ama kuangalia nini itafanyia pale, mradi gani itafanyia kwa hiki kitu.
Akina mama wanahofia kwamba kila asubuhi wanao wanapoamka kuelekea shuleni kuna giza totoro eneo hili, wala hakuna mwanga wala taa za aina yoyote zilizowekwa, jambo linalofanya iwe hatari kwamba wanao huenda wakateleza na kutumbukia kwenye kidimbwi hiki cha kina cha mita 100 kwenda chini.
So naomba gavana wa eneo hili, mbunge, MCAs wote wanajua, si eti hawaelewi hili shimo liko hapa, kwa sababu ule alikuwa akifanya hii kazi, alifanya hii kazi na alijua kwamba anafanyia kazi mahali hapa.
Nikiwa kijiji cha Milimani, wadi ya Sinoko, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega.